Watu wangu wa nguvu manze, tuko maeneo fulani hapa mwisho wa Magongo ni Bokole. Najua majina ni mengi sana huku Changamwe. So tuko maeneo ya Bokole hapa na tuko na the legend mwenyewe wa Kiota Film Production. Vipi bro?
Poa sana.
Mhm.
Mimi niko fiti.
Yeah.
Ya leo tumekuwa huku Bokole kwa ajili ya kuleta Changamwe Talent Search Season 2 back to the ground kabisa, kuweza kuleta that vibe na kusisimua mashabiki kwamba na wale wasanii wazidi kujiregister kwa sababu audition yetu itakuwa tarehe 4 Novemba.
Yes. Yes.
Kwa hivyo tunazidi kueneza zile hamasa, watu wazidi kujiregister kwa ukubwa zaidi, na pia waweze kuelewa theme ya mwaka huu ni gani, kwa sababu mwaka huu tunasema na environment.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo tunasema creative artists wazidi kutengeza vitu ambavyo ni vizuri zaidi juu ya environment. Yeah.
Mhm. Vibe hapa mahali penye umekuwa, cause nimeona kumekuwa na some of performance, kuna vijana wameweza kujitokeza pale kuweza kuperform, kudance dance vipi vipi nini. Je, wewe umechukulia vipi labda hii vibes ya hii mtaa huku?
Mnasema kwamba vijana wako na vibe kubwa sana, na ukiangalia kwamba wanafanya vizuri, ni sasa hivi ni time ya Changamwe kuweza kushine again, kwa sababu ukiangalia kwamba wasanii na vijana wazidi kujitokeza kuonyesha talanta zao. Kwa hivyo vibe ni kubwa, watu wanapenda zaidi. Kama ulivyoangalia umati huko, ni watu wametokea kwa ukubwa zaidi kuweza kuelewa nini ambacho kina happen na kuweza kuangalia vijana wanafanya vitu gani siku ya leo. Yeah, kwa hivyo vibe iko kubwa sana.
Mhm. Mhm.
Mm.
Matarajio yako ni yepi labda siku ya mwisho labda sababu ni ufunguzi nadhani ni ufunguzi wa watu kuweza kujiregister. Je, matarajio yako ni yepi labda kwenye hii shughuli yote?
Matarajio ni kwamba vijana waweze kujitokeza kwa wingi zaidi, kwa sababu tunasema season 2 itakuwa na very stiff competition, kwa sababu sio Changamwe sub county peke yake ambayo inaenda kucompete, lakini pia tutakuwa na sub county zingine ambazo tutakutana nazo finali kama Jomvu, Kisauni, Mvita, Likoni, Nyali, wote watakuja Changamwe wasanii kuja kucompete na wasanii wa nyumbani. Kwa hivyo hii season 2 tunategemea kupata wasanii wazuri zaidi na kuweza kuleta msisimko wa sanaa ndani ya Changamwe kwa ujumla. Kwa hivyo tunategemea watu wengi kuweza kujiregister katika hii season 2.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Yes. Kuna mtu anaweza kuwa yuko huko labda anaulizana labda nani mwenye amekuwa mwenyeji labda wa sponsor mwenye hii nini shughuli yote labda.
Sponsor mkuu katika hii shughuli ni Team Simba Foundation ambao ni mbunge wetu wa Changamwe, lakini bila nitakoko nawakosea bila kuwataja washikadau ambao pia wameingiza effort zao kuhakikisha hii kitu inafanyika. Kuna Soma Project ambao wameingiza ninio nguvu kazi yao. Kuna Kiota Film bado pia wameongeza nguvu yao. Mlole Classic, Wanoko, Mombasa Youth Assembly, wote wameungana ambao ni mashirika ya vijana ambao yako hapa Changamwe kwa ajili ya kuleta hii Changamwe Talent Search Season 2.
Mhm.
Lakini sponsor mkuu zaidi ni Team Simba Foundation ambao ndio ofisi ya Omar Mwinyi.
Mhm.
Ndio.
Labda kumechukuliwa vipi labda hizo nini shughuli zingine ama tuseme au watu wengine labda kujiingiza na kuweza kusponsor pale, labda mlikuwa mnaangalia nini, labda mtu na mapeni ama iko vipi?
Sio mapeni kwa sababu zile nembo ambazo nimekutajia ni jamaa ambao wanafanya sanaa ndani ya Changamwe. Ni nembo ambazo zinafanya art. Kwa hivyo mheshimiwa amegundua kwamba lazima huwezi kuanzisha kitu kabla hujatambua chimbuko lake. Kwa hivyo kuna watu ambao wanafanya sanaa. Ukiangalia Kiota Organization ni magwiji katika sanaa ya uigizaji, uchoraji na mambo mengine. Ukiangalia kina Mlole Classic, kina Soma Project, hawa jamaa ni waimbaji, kina Wanoko Empire ni waimbaji, Changamwe Taarabu ile ni waimbaji. Kwa hivyo ni wale wasanii ambao wameshajibeba, wamejienua kidogo katika sanaa, ndio wako hapa kwa ajili ya kusisimua hii sanaa yetu ya Changamwe. Kwa hivyo hiyo ndio ni criteria tu kwamba ni zile nembo ambazo zinafanya sanaa ndani ya Changamwe ndo zina spearhead shughuli nzima kwa ujumla. Ndio.
Kuna mali tulikuwa labda kwa events fulani, kwa sababu somehow kuna events wa organizers, wewe somehow huwa nakuona labda kwa events mingi vile, na kuna events fulani iliweza kutokea pale Little Theatre, kwa sababu hicho ndo kitovu kuu ama sehemu mahali nini huwa shughuli mingi huwa hutokea, labda talents hutokea sana sana, na sikuweza kukuona, labda shida ilikuwa ni nini?
Kiukweli kwa nimesafiri sikuweza kufika maeneo yale, lakini niliweza kupata taswira nzima na kabisa nilikuona Van TV ukiraise ama ukileta nini ambacho kinaendelea pale, na kikubwa mimi sikupenda kile ambacho Vijana wenzangu waliweza kufanyiwa siku ile ya pale Little Theatre, kwa sababu niliona program ilienda kukatishwa na ikawa bado content bado zipo, lakini kwamba kuna watu wengine wanafaa wa occupy ile space. Sasa kitu ambacho sikielewi ni labda vijana hawakulipa ama ni nini ambacho kili happen mpaka shughuli ikakatwa. Lakini kikubwa nataka kusema kwamba kukata shughuli ya vijana sio kitu kizuri, kwa sababu si vijana tumejitoa kimasomaso kwa ajili ya kufanya sanaa ndo ilete mkate juu ya meza, si ndio? Unapokosa kutupatia support ama unapokosa kutupatia ushirikiano, je, unataka tuende wapi? Tuende tukaibe, eh? Kama we mtu mzima unajua kabisa hii shughuli ni ya vijana, alafu kisha unakuja unasema kwamba nawapatia 15 minutes mme wind up everything ambayo unafanya. It's not fair. Yeah, it's not fair. Alafu nikisema hivi nasema kwa sababu gani? Huyu mtu mwenyewe nilimuona mimi katika video yako kwa post, mtu anatafuna mgokaa alafu kisha anaongea na media, inamaanisha hana ethics huyu mtu, ajui hata ni nini ambacho alikuwa kuyafanya kwa ujumla, umeelewa? Labda alikuwa kwa under influence ya drugs, ndio maana anafanya vitu kama vile. Kwa hivyo we need some people ambao wako very sober in this industry. Tunataka watu ambao wako very sober, watu ambao wana respect industry because it's not easy kufa vijana kukuja mahali na kuorganize an event, then wewe kwa sababu una kipaumbele ama you are a management, then you come to cut short the show. It's not easy, it's not a good thing. Yeah, it's not a good thing. Kwa hivyo mi nasema tu Little Theatre, si yule jamani management ama ni nani, lakini they have to apologize to the content creators wa Mombasa because sisi itabidi tususie, tutaogopa kwenda pale kwa sababu tunaamini kwamba sahii ukienda pale event yako labda ukija mtu akitoa pesa nzuri zaidi itakatwa. Kwa hivyo itabidi tutafute mahali kwengine twende tukaonyeshe vipaji vyetu. Na zamani kwa tunategemea Little Theatre sisi kama waigizaji ama kama watu ambao ni content creators kwenda kuonyesha vipaji, lakini kama imetokea tukio kama hizo, inamaanisha natuogopesha sasa kuwekeza nguvu yetu na pesa zetu, alafu kisha all of a sudden show inakuja kukatwa. It's not fair.
Yes.
Yeah, it's not fair.
Yes. Ameweza kusikia pale malalamishi yako, na pia kuna baadhi ya watu wamelalamika. Pia president the self-proclaimed president of entertainment pia aliweza kulalamika pale Magwaya. Na tuseme sasa huu ni msimu wa entertainment kuanzia sasa huu mwezi ni msimu wa entertainment. Labda umetupangia nini kama wewe the legend mwenyewe wa entertainment pia?
Mimi kama legendary wa entertainment, kwanza kabisa mwajua kuna kipindi changu kinaitwa Si Wetu ambao Jumamosi ijayo tunagonga final episode, lakini katika final episode ya Si Wetu tunapata the premium episode ya Mikosi ambayo inaanza pale pale ndani ya YouTube channel yetu ya Kiota Film Entertainment. Mbali na hiyo, tunaandalia stage performance, stage play ambayo itakuwa pale tarehe 9 mwezi wa Disemba ndani ya Changamwe Social Hall, inaitwa Jinamizi. Kwa hivyo nasema nyote njooni, entry ni karibia na bure, kwa sababu couple tunasema ni 700. Singular ama mtu mmoja tunasema ni 400, watoto ni 200. Kwa hivyo hii this is a family show, watu wakuja waone show, wajibambe pale ndani ya Changamwe Social Hall, wakuja wapate burudani kwa ukubwa zaidi, kwa sababu Kiota Film Entertainment is here to entertain people of Mombasa. Naelewa? Na sisi kama malejendari katika hii creative industry hatutachoka kuwapatia vipindi ambavyo ni vizuri na vipindi vyenye kufana zaidi ndani ya Mombasa. Yeah.
Asante sana legendary mwenyewe. Ehe. So guys, let us meet in the next episode.
Thank you, brother. Thank.